Ya kiongozi.
Oza, oza, shida ni nini tena? Umenifuata mpaka kwangu?
Shida nakuja kukuripoti kwa huyo mke wako juu ile tabia yenye uko unafanyanga ya kuzunguka na wanawake wa watu si mzuri.
Sasa hii maneno nadhani iliisha kitambo. Si mambo iliisha, tulimalizana na wewe.
Ilisha kitambo wakati unazunguka na wanawake wa watu hadi saa hii venye unatoka hivi ni mwanamke wa mtu unaenda kukutana na yeye.
So naenda kukutana na wako.
Ni lazima ni lazima nifike ni...
Ndio mambo ya mke wako na wewe nilimaliza kitambo. Hiyo chapter nilifunga. Sasa hii nafanya mambo zingine za kunifaidi.
Mimi chapter ya mimi na mke wangu ulimaliza wakati ulishatuharibia ndoa huko, sisi tumegombana, wewe unakaa huku maisha mzuri na ni lazima ni make sure pia kwako imeharibika kama vile kwangu pia imeharibika.
So nilikuwa so uko na uhakika unaenda kuharibu kwangu, eh?
Lazima bibi yako ajue, lazima bibi yako ajue wewe unatembea na bibi za watu na unaharibu bibi za watu wengi sana.
Sasa unaona hapa kwenye umefika tu hapa, eh? Hapa pakuwa mwisho. Pakuwa mwisho hapa kwenye umefika, hakuna kuingia huku ndani.
Mwisho wa kuenda
Kaa huko mbali na mimi. Na nimekwambia tafadhali, huku kukue mara ya kwanza na mwisho kufika.
ni lazima bibi yako atakuja kujua ile maneno yenye uko unafanyanga huku nje. Kila siku ni kuzunguka na bibi za watu, na ukipata shida huko nje
Nikipata shida ni yangu. Wewe unahusika wapi na shida yenye nitapata huku nje?
pali penye nahusika nako umeharibu pia kwangu. Unataka niende wapi wakati umeshaharibu mpaka kwangu?
Na kama hautajipanga na familia yako kutazidi kuharibika na kuharibika. Na nilikwambia kama utachunga bibi, eh?
Eh.
Utachungiwa na wenzako.
Sasa hapo pa kuniambia sitachunga, umejifanya kama timu kuvunja ndoa huku.
Na wenye watachunga ni mimi. Mimi kijana, nisikilize vizuri sana, eh?
Sasa si timu kuvunja
Nimekwambia kaa,
Mambo ya kunigonga ukiniita kijana
wewe ni kijana mdogo, tena kijana mdogo mjinga. Usipochunga kwako tutakuchungia. Ndio maana narauka kwa ofisi kila siku, eh? Na ujue kule mimi ndio boss. Na ukitaka kazi pia wewe naweza kupea kazi ya kufagia ofisi. Ndio uende uchunge mke wako kule.
haina shida, wewe enda ofisi, wakati utakuwa unatoka, kumbuka pia wewe utakuwa umeacha bibi yako, na tutaona, tutaona.
Nitakuumiza kwa hii gate, eh? Kado khai bwao. Yakubora bwao tu khane uone mukhasi umu.
Jali, wacha tutaona, si utaenda kazi, tuone kama utakaa hapa ama utaenda kazi.
Shida yako ni gani? Si uende ukae kwako. Eh, ende ukae kwako. Ndio nakwambia mimi ndio boss kule, eh? Ofisi ni yangu. Naweza amua kama naingia.
Katata ndawulile mukhasi wa khunyoroshanga buli nyanga, wacha tutaona.
Ndio nakwambia naweza amua kama naingia hiyo kazi ama siingii, eh?
Lazima nitamwambia, lazima nitamwambia, lazima nitaenda huko.
Ndio nakwambia, eh? Hapa uingii. Sasa leo siendi kazi. Si mimi ndio mwenye ofisi.
Mm.
Mimi ndio boss kule, eh? Si wote wanasaini kwangu.
Sina shida, kuna siku
Sasa siendi kazi. Nione utaingia wapi. Kaa kwako na mke wako. Shida yako ni gani?
sawa, wacha tutaona.
Huwezi kaa pesa yote unamalizia kwa rasta kwa kichwa alafu nitaka ukae utunze bibi wapi? Tutakutunzia mjinga wewe.